Fundisha kushikilia yale yote niliyowaamuru, nami nipo nanyi siku zote hadi mwisho wa dahari. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushikilia yale yote niliyowaamuru, nami nipo nanyi siku zote hadi mwisho wa dahari.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Karibu katika makala na simulizi hii ya kinifu, adhimu na adimu inayoangazia shughuli za utume katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania NETC, hususan katika kanda ya Korogwe mkoani Tanga. Hapa tutaangazia utendaji kazi shambani mwa Bwana kupitia efforts za mlipuko wa Injili za familia, Family Impact 2024. Kanda ya Korogwe, eneo toshelevu kweli kweli kwa kazi ya utume. Mitaa mitatu ya Korogwe, Mkata na Hale inabahatika kufikiwa na fursa hii ya uinjilisti. Majeshi ya Bwana yanaingia shambani na hatimaye mavuno ya kutosheleza yanapatikana. Mtaa wa Korogwe unaotunzwa na Mchungaji Julius Mbwambo ndiyo makao makuu ya kanda hii. Jiografia yake ni toshelevu, lakini injili haina budi kupelekwa kwa watu wa Mungu. Hapa mahubiri ya mlipuko wa injili za familia yalifanyika katika maeneo mbalimbali na nuru ya Kristo ikawafikia wengi, kisha miongoni mwao wanayatoa maisha yao na kuyakabidhi kwa Kristo. Wahudumu wanashiriki uzoefu wao kazini, huku wabatizwa na washiriki wakisimulia furaha yao kwa utume uliofanyika.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika wasaa wa mchana wa leo, tukiwa tuna bashasha na furaha kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwetu tangu tulipoanza mkutano wa Injili ambao ulianza mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 na leo ikiwa ni vilele vya mahubiri. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwema kwetu, ambapo tumekuwa na kituo kule kwa Matuku, ukiwa na barabara ya kuelekea Handeni. Kituo hicho tunamshukuru Mungu, ameonekana watu wamekuwa na mwitikio na wamejitoa, takriban watu 25 wamebatizwa sasa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Na tunaona mwitikio mwingi, wengi wameendelea kuamini. Kuna misiba imeingilia changamoto, wengine wameenda misibani, nadhani tungebatiza zaidi ya hao. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu watu wameipokea Injili na nina imani wataendelea kufanya maamuzi. Niendelee kuwatia moyo wanaosikia ujumbe huu, usikate tamaa. Hata kama bado unaelewa ya kwamba bado hujajitoa kwa Yesu, unayo nafasi. Fanya maamuzi, uliza kanisa la Waadventista wa Sabato mahala lilipo, ili na wewe uweze kujitoa na ubatizwe, maana Yesu yuko mlangoni kurudi tena.
Tunamshukuru Mungu katika huduma yetu kwa majuma mawili. Tumepata watu 11 ambao wamekiri na kubatizwa, lakini bado kuna watu wengine ambao tunaendelea kufanya taratibu za kuzungumza nao na ikiwezekana tutabatiza wengine hivi karibuni. Kwa hiyo tunaendelea kuomba kwa ajili ya huduma hii, imekuwa njema na Mwenyezi Mungu ametubariki na amebariki watu wake kupitia huduma hii. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamejitoa na tunaendelea kuwaombea kwa ajili ya kutumika katika shamba la Bwana. Mungu awabariki sana.
Ni Muislamu lakini nimependekezwa kuwa Mkristo na kubatizwa katika kanisa la Sabato. Kusema kweli, nilivyojisikia katika ubatizo wa leo, nilijiona tofauti kubwa ilivyotoka kwenye yale maji. Nilitamani kulia si kulia, kucheka si kucheka, bali nikamshukuru Mungu kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe jamani. Na miombeni asiyebatizwa ajitahidi abatizwe. Kuna mojawapo ya huduma kubwa sana kutoka kwa Mungu inayopitia kwenye mwili na roho katika jina la Yesu.
Tumefurahi sana kwa sababu tumepata marafiki wa karibu ambao wamempokea Yesu.
Tunawaombea muzidi kusonga mbele. Msikate tamaa, hata kama mtakumbana na changamoto za aina gani, Mungu yuko kati yenu. Tunawaombea na nyie wachungaji wetu mliokuja kwa ajili ya huduma hii, Mungu awabariki sana. Tumepata kitu chema hasa katika mji wetu wa Kwamatuku. Wengi wamesikia neno la kweli ambalo walikuwa hawalijui, lakini sasa wamejua. Maana unapopita mtaani wanajadili habari hizi za Sabato ya kweli.
Tulikuwa katika kituo cha Mtonga Juu. Watu walikuwa wanahudhuria sana, lakini pia tulitembea katika nyumba zaidi ya 170 tukialika na kutoa masomo na kugawa vitabu pia. Tumegawa vitabu zaidi ya 50 katika eneo hili la Mtonga, na tumebarikiwa kuwa na wasikivu wengi, na watu waliobatizwa ni watu 14, watu 14, na vile vitabu 50 ambavyo tumegawa vina thamani ya 120,000. Na kuna wengine ambao bwana wamebaki kwa ajili ya walioongolewa wamebaki, au watakuwa kwa ajili ya ubatizo mwingine unaofuatia, ambao madarasa hayo sasa yatakuwa chini ya washiriki wa Mtonga.
Ni mwinjilisti ambaye nimejitoa, ni mwinjilisti wa vitabu. Nataka kufanya hii kazi ya uinjilisti wa vitabu, lakini pia nimezunguka na wainjilisti ambao wamekuja kujumuika nyumba kwa nyumba. Nimetembea nao nyumba zote muda wa siku 14. Kwa hiyo nimezunguka nao sehemu zote katika hizo nyumba 170. Tumegawa vitabu zaidi ya 50 ambavyo vina thamani ya 120,000.
Tunayo furaha ya pekee leo, maana leo tumevuna. Mavuno yako mengi, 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 mengi shambani mwa Bwana. Ni sisi tu sasa tujihusishe kutoka kuwaleta kwa Yesu. Tulikuwa katika ziara ya effort ya nyumba kwa nyumba iliyoambatana na hadhara. Nyumba kwa nyumba watu wanakuwa wasikivu, wanakuwa wanasikia ujumbe mpaka mtu anakusogelea, yani anaonesha anaonesha shauku yake. Kwa hiyo tutokeni ili tuifanye kazi ya Bwana. Tulikuwa tunabatiza hapa watu wengi. Kwa Matuku walikuja wakabatiza hapa. Mtonga Juu walikuja wakabatiza hapa. Kanisa la Mjini Kati wote wamebatizwa humu. Ni kwamba tutoke tuifanye kazi ya Bwana.
Mchungaji wa mtaa naye anaelezea namna mlipuko huu wa Injili za familia ulivyofanyika na kuwa mbaraka kwa mtaa wa Korogwe.
Katika wiki hizi mbili ambazo tumekuwa na effort za familia katika mtaa wetu, tumekuwa na vituo sita. Vituo sita hivi, vitatu vinahitimisha effort tarehe 16 mwezi wa 3 2024 ambayo ni siku ya leo, lakini vituo vingine vitatu ambavyo watahitimisha Sabato ijayo. Lakini siku ya leo tarehe 16 ya mwezi wa 3 2024 tumebarikiwa kwa vituo hivyo vitatu kubatiza watu 36. Na watu hao 36 wametokana na matunda haya ya effort hizi zinazoendelea za familia. Katika mikutano hii ambayo inaenda kwa jina la familia, mlipuko wa familia, tumefunga ndoa zaidi ya mbili. Kama ambavyo tunajua ni kurejesha familia kwa Kristo. Tumekuwa na muda wa kufungisha ndoa mbili katika kanisa la Bagamoyo, lakini bado tunaendelea kuandikisha ndoa na tutafunga ndoa nyingine zaidi ya hizo. Lakini kikubwa zaidi tunachomshukuru Mungu ni kwamba tumekuwa na wanafamilia ambao wamejitoa kwa Yesu kama mke na mume ambao wamejitoa na tumewabatiza, na ndio hawa ambao tumewafungia ndoa. Tunashukuru sana wahubiri ambao wamekuja kutoka mbali na karibu kwa ajili ya mikutano hii. Mungu awabariki sana. Yaani washukuru wazee wa kanisa, mabaraza yote ya kanisa, washiriki kwa umoja wetu ambao tumeuonyesha katika mtaa wetu katika kipindi hiki cha effort. Tunaamini ya kwamba Sabato ijayo tutabatiza watu wengi zaidi ya hawa. Mungu awabariki wote ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo na ambao wamebatizwa siku ya leo. Tunawaombea baraka za Bwana ziwe pamoja nao. Walioko hapa pembeni ndio ambao wamebatizwa leo. Watu 36 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mnasemaje jamani? Kama mna furaha punga mkono. Amina. Bwana awabariki sana. Tunashukuru na endelea kuombea kazi ya Mungu katika mtaa wetu huu wa Korogwe, na Bwana awe pamoja nawe.
Yanyoshe mapito yake na njia tengeneza ndugu, kisha mkisha amini na kutubu mpate kubatizwa ndani ya maji